Kwa majina naitwa Madam Salome Sekuba Mkeni, ni mwalimu mkuu wa shule ya St. Pio Pre and Primary School iliyoko kata ya Kibaigwa, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Shule hii inamilikiwa na Jimbo Kuu Katoliki Dodoma linaloongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Leo tarehe 13 mwezi wa 9 2025 kulikuwa na tukio kubwa la kihistoria katika shule yetu ya Mtakatifu Pio. Kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa shule yetu rasmi na mgeni rasmi alikuwa Askofu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Shule hii ilisajiliwa mnamo mwaka 2024 na ikapewa namba ya usajili EM 20844. Shule hii inaongozwa kwa kufuata miongozo yote ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Shule hii imepata bahati kubwa sana ya kuendeshwa na Jimbo Katoliki la Dodoma likiwa na kauli mbiu ya kumlea mtoto katika maadili na kuhakikisha inaibua na kukuza vipaji vyake. Lakini pia inawafanya watoto wawe na moyo wa kujifunza kama moto wetu wa shule unavyosema, love to learn, ikimaanisha kupenda kujifunza. Shule hii inapokea watoto wa aina zote wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Shule hii pia inapokea watoto wa madhehebu yote, haibagui dhehebu lolote. Hivyo basi, ninapenda kuwaalika wazazi na walezi kuwaleta watoto wao katika shule hii kwa sababu zifuatazo. Shule yetu inawalea watoto katika maadili. Hatuangalii elimu tu, lakini pia tunaangalia maadili na malezi bora kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu ya kesho. Lakini shule hii ina ada nafuu zinazohitajika na ambazo mzazi ni rahisi kuzimudu. Lakini shule hii imeenda mbali, imepiga hatua, inafundisha wanafunzi umuhimu wa elimu ya kujitegemea na elimu ya tehama. Tunayo matarajio makubwa kuona watoto wetu wanafanya vizuri katika sayansi na teknolojia. Kama tunavyojua sasa hivi dunia imekuwa kijiji kutokana na sayansi na teknolojia. Nasi hatujawa nyuma, hivyo watoto wetu wanafundishwa kompyuta. Lakini shule hii imepata bahati ya pekee sana ya kuwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya, ambaye kipaumbele chake kikubwa ni elimu kwa wote na kuifikia jamii katika elimu bora. Kwa namna ya pekee kabisa ninamshukuru Baba Askofu kwa kupata wazo hili la kuianzisha shule hii ya Mtakatifu Pio iliyozaliwa kutoka shule ya sekondari Pio. Kwa namna nyingine pia napenda kumshukuru meneja wa shule Father Emmanuel Emily Ndechililo ambaye ndiyo meneja wa shule hii na ndiye mkurugenzi wa shule hii kwa maono yake makubwa, uchapakazi mkubwa anaofanya. Baba huyu amekuwa akifanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya ustawi wa wanakibaigwa. Tunakushukuru sana Baba Emmanuel Ndechihilo kwa juhudi hizo kubwa unazozifanya. Kwa namna ya kipekee kabisa napenda kumshukuru mwalimu mkuu wa shule wa sekondari Eustace Kajuna kwa ushirikiano anaonipatia na mawazo chanya na kutufikisha hapa tulipo. Mwisho kabisa nawashukuru walimu na watendakazi wote katika shule hii kwa ushirikiano na umoja tulionao ndio umetufikisha hapa tulipo. Ombi langu kwa wazazi wanaozunguka Kibaigwa na maeneo yake, tunaomba mtuletee watoto hao, tuwalee, tuwafundishe kwa ajili ya ustawi Wa kesho na taifa kwa ujumla. Tunawashukuru sana, tunaomba mzidi kutuamini nasi tutazidi kuonyesha jitihada. Mungu awabariki sana. Mimi ni mwalimu mkuu, naitwa Salome Mkeni. Mawasiliano yangu ni haya: 0759 94 18 65. Usajili wa mwaka 2026 umeshaanza hapa shuleni, kuanzia sasa umefunguliwa rasmi. Muda wowote na saa yoyote unaweza ukamleta mtoto wako kwa ajili ya kuanza shule mwakani. Asanteni sana. Shule yetu ina darasa la awali na darasa la kwanza, na mwakani tutakuwa na darasa la pili, lakini tuko kwenye mchakato mwakani kudairi wanafunzi wa darasa la tatu. Tupo tunalifanyia mchakato, maana uhitaji umekuwa mkubwa, hivyo tunaweza tukawa na darasa la tatu mwakani. Malezi tunayoyatoa hapa shuleni ni malezi bora, kwa sababu watoto hawa wanajengewa uwezo kwanza wa kuweza kujiamini na kuweza kuzungumza wanapokutana na changamoto yote ile katika safari yao ya maisha. Watoto wao wamekuwa ni wawazi na wamekuwa wakitushirikisha na tunatatua changamoto mbalimbali. Lakini pia malezi mengine tunayotoa ni love to learn, kama motto wetu unavyosema, kupenda kujifunza. Watoto hawa wamepewa malezi ya kupenda kujifunza, chochote kile wanachokiona wanajifunza katika nyanja zote za kielimu, za kiuchumi, za kimichezo, kwani tunaweza kuibua vipaji vya watoto kupitia michezo. Lakini pia malezi haya yamepelekea watoto wengine kuweza kuwa wabunifu zaidi katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ninawasihi wazazi watuunge mkono malezi tunayowapa watoto wanapokuwa shuleni yaweze kuwaendeleza hata nyumbani. Lakini pia kutokana na sayansi na teknolojia, watoto wetu ingawa tunawafundisha umuhimu wa sayansi na teknolojia, lakini pia tunawaomba wazazi tuwe makini na teknolojia hii, tusiwafundishe watoto vitu ambavyo vinawazidi umri wao. Tunaipenda teknolojia na inatusaidia, lakini pia tunawalinda watoto na teknolojia hii isije ikawaathiri.
Asante sana.